Begi, umeweka nguo, umeweka midoli, umeweka si vitu gani, kuonyesha kwamba matumizi ya kitanda umeyakosea. Amen. Yaani hizi ni principle ambazo Mungu ameziseti, wote tunaishi kwenye principle moja. Amen. Nasema mchungaji, kuna tofauti bwana, wengine tunakula vizuri. Ukizidisha unaadhibiwa. Wewe kula nyama sana utaiona namba. Wewe kunywa misoda soda sana utaisoma namba. Ukienda hospitali watasema wewe magonjwa yako umekiuka principle, punguza kunywa soda, punguza juisi, punguza vitu vya sukari sukari, punguza, ili na wewe urudi uswahilini unywe maji. Wewe ni nani unywe vizuri vizuri, wewe wenzako tunakunywa maji. Ukisema mimi nitakula vyakula vitamu vitamu, watakwambia wewe punguza kula nyama, punguza mayai, mwili umeanza kuwa mzito, utapata kisukari, punguza hiki. Na wewe urudi kula tukutuku ambazo wenzako tunakula. Ndio maana angalia kwenye nyumba nyingi za matajiri, vyakula vyao wanakula vyakula vya uswahilini, utasikia samahani, uma hatutumiagi mafuta, samahani hatutumii vitu gani. Na wewe umerudi uswahilini. Amen. Ndio. Ukienda hospitali wanakuambia wewe unavyoonekana unatumia sana usafiri, fanya mazoezi ili ukimbie barabarani tukutane, tupeane salamu. Wewe ni nani unaoendesha gari kila siku, huwezi kutembea kwa mguu, utaleta matatizo. Lazima na wewe ukimbie barabarani. Na wengine mnaogopa kukimbia barabarani, eti tumeenda kutafuta mashine pia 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 zinaharibu viuno. Njoo barabarani ukimbie. Mungu ameiseti dunia ikufanyishe mazoezi salama, mazoezi ambayo yako vizuri. Kuna mahali ameweka korongo uruke, kuna mahali utapanda kamlima, kuna mahali utateremka kamteremko ukaze masosi za nyuma, kuna mahali utapanda mlima ukaze masosi za mbele, kuna mahali utaruka namna hii, ndio unanyosha misuli ya mgongoni. Hasa pale pia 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 utakuja kufa mapema. Njoo tu barabarani. Unamwogopa nani? Unasema watu watakushangaa. Tukushangae wewe nani? Tukushangae nani wewe kwenye dunia hii? Tumepanga bajeti kukuletea wewe, tunakula kwako. Hakujione wewe ni wa tofauti wa viwango. Wewe kama una mshahara ni wa kwako, kama una usafiri ni wa kwako, kila kitu ni cha kwako, usituishie nyau. Sisi wewe tunakuona ni wa kawaida. Ni wa kawaida sana. Ukisema mchungaji, bwana mimi nimesoma, hatukatai. Kilichokufanya ukasome ni uvivu wako wa kulima. Ulitaka ukope jembe ule kwa kalamu. Kila mmoja ana njia za kutafuta mkate wake. Kwa hiyo wewe njia zako za kwenda shule, wengine njia zetu za kuchomelea vyuma, wengine za kufyatua matofali, wengine za kujenga, wengine za kusukuma chapati, wengine za kuzungusha mboga. Wote tusogeze siku zetu tufikie kifo chetu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe wa kawaida sana. Kabisa kabisa. Mwambie ni wa kawaida mno. Yaani kama unafikiri wewe ni matawi ya juu, ni ulimbukeni tu. Ni ulimbukeni tu na ukusumbua, lakini ni wa kawaida sana. Lakini unakuta yeye anajiona matawi. Kwa tukiweka semina hizi utasikia wanapiga makelele sana. Alafu unashangaa ameyakataa makelele ya kanisani. Yuko kwenye makelele ambayo hayana utaratibu tu, kama kama maandazi. Sasa wewe unakataa nyimbo za kanisani za kistaarabu, unaenda kusikiliza manyimbo ya yo yo yo. Kweli uko sawa sawa kweli? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hawa wa matawi ya juu na wao pia tulitarajia hawatafika, tulijua hawatafika kwenye semina. Mwangalie jirani yako hata alivyokaa. Yaani anakuona wewe kama sekretari wake, anakuona wewe kama mfanyakazi wa ndani. Usije ukashangaa na waambia tufungue Biblia akakuamrisha. Amesema fungua, fungua. Sisi wote ndugu yangu tukiwa humu ndani. Ndio maana humu ndani ya kanisa hakuna shikamo, hakuna Yesu, wote ni Bwana asifiwe. Wote ni watoto wa Baba yetu aliye juu. Kwa hiyo ukiwa hapa wewe ni mwana wa Mungu, usijione uko tofauti. Hawa watu wanaojiona matawi ni shida. Hata ukimkaribisha sebuleni kwako, yaani anajiona yeye ni mjuaji kuliko mwenye sebule.
Atachukua remote, yeye ndio wa kutafuta channel, yeye ndio wa kupandisha CD, yeye ndio wa shida. Ukimpa lift kwenye gari ndio usiseme, anatawala kuliko mwenye gari mwenyewe. Anaweza kawajibia watu, jamani lift, akwambia tumejaa, tumejaa. Yaani utafikiri yeye ndio mwenye gari. Anamuendesha mwenye gari, punguza mwendo, mbele kuna kona, ongeza mwendo kidogo, usifanye. Yaani kapewa lift lakini anamuendesha mwenye. Hawa watu wa matawi ni shida. Kwa hawa tulijua tu hamtafika kwenye saa. Kwa nyie msipate shida. Mtakuwa mnapata full dose kwa wakati mmoja. Kwa sababu huwezi kuja. Kwa hiyo inabidi leo nimalize yote. Unajua si kila wagonjwa wanamaliza dose hospitali. Wagonjwa wengine ukimwandikia sindano tatu anapigwa moja kwa sababu yuko kwenye chumba cha daktari. Lakini akigusa mlango anamwambia dokta, hizo mbili zinakuhusu mwenyewe. Harudi mtu hapa. Dokta anawahi mchana anashangaa hakuna mgonjwa. Anarudi jioni kwamba labda alipitiwa, labda jioni atakuja kumalizia, hamna mtu, kakimbia dozi. Sasa kidaktari huruhusiwi kumoverdose mgonjwa. Lakini sisi wachungaji tunaruhusiwa. Ukiona na wagonjwa watoro, unatafuta sindano kubwa la ng'ombe, unajaza sisi za asubuhi, za mchana, za jioni, unapiga 3 in 1 ili hata siporudi muwe mmemalizana kabisa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wacha tumalizane na ili kundi la ngapi? La pili ambalo wanajiona. Haleluya. Unataka la tatu? Hilo jioni. Hilo nitakwambia jioni. Unaona wale ambao hawatafika. Sasa tumalize tu maana mimi sitarudi. Kwa hiyo hilo tuta